Na hewani uko na mimi mzee wa zama za kale. Hapa tutasimulia mambo ya kale tupu, vitu ambavyo ulikuwa huvijui, sisi tutakwambia taarifa zake. Huenda unadanganywa, mambo mengi unadanganywa, lakini mimi nipo kwa ajili nikwambie mambo yote ya kale. Zamani kwa mimi ninavyojua, katika vijiji mbalimbali, hususan kijiji ambacho nimekulia, ukitaka kuona baskeli, baskeli ilikuwa inamilikiwa na mwenyekiti, au ukiona mtu ana baskeli labda ni baba wa mwenyekiti au mtoto wa mwenyekiti kapewa tu kuendesha mara moja. Zamani bwana, ilikuwa ni kama nilivyokuambia, zamani na sasa ni vitu viwili tofauti. Sisi zamani ilikuwa kutoka toka nje usiku tulikuwaga hatupendi, kwa sababu najua zamani sisi tumelelewa kwenye mazingira yale ambayo sio ya ujanja ujanja. Kwa hiyo hata kama yani unawezekana kabisa, kwa sababu tulikuwa tunalala kwenye ngozi. Sasa unaweza ukalala ngozi ikiwa kavu, umeona, alafu asubuhi unaamka kama mvua ilikuwa imekunyeshea, lakini juu kumeezekwa. Haya mambo ya zamani, umeona bwana. Yaani vitu vingi nyinyi vijana mmevibadilisha, mmebadilisha badilisha kila mambo, si na nini, sijui amazing. Sisi zamani amazing ilikuwa mahindi, sisi tuliosoma darasa la nne la zamani, umeona. Lakini sasa hivi sijui amazing, kila kitu mtu amazing, amazing, yaani sijui amahindi sasa sijui ndio sijui mnakuwa mnamaanisha nini. Lakini zamani ilo neno amazing ilikuwa mahindi. Nakumbuka mimi nafundishwa na mwalimu pale darasani. Mimi mwenyewe nimetega masikio yangu haya na macho yangu mawili kama ninavyokutazama, nilikuwa natazama kwa makini. Mwalimu anasema angalia kwenye ubao hapa, sema this is amazing. Mimi hapa kwa sababu mimi ndio nilikuwa wa kwanza darasani, na mimi this is amazing. Wanafunzi wote wanapiga makofi pale, wananipigia makofi mimi kwa sababu nilikuwa na bukua. Vijana sasa hivi wanasema anabukua, mimi ndio mbukuaji mwenyewe, sio panyabuku, yani kubukua kwenye kitabu. Umeona? Zamani bwana yani kwenye lami mle haya magari unavyoyaona, matairi ya zamani likipita kwenye lami linachola, hamna cha kokoto, hamna cha nini, linachola. Unakuta kabisa hapa lilipita gari, kwa sababu zamani kwanza mafundi wenyewe wa magari walikuwa wako vizuri, tairi zilikuwa imara. Umeona? Haya ni mambo ya zamani. Zamani bwana, kwanza tulikuwaga hatuli hii kula kula huku sijui. Zamani sisi tuweza kunywa tu maji hata siku 5 siku 6 na unadunda, kwa sababu si udongo wa zamani. Umeona bwana? Sasa hawa vijana wa sasa hivi, vijana legelege na nini ? Kwanza sisi zamani tukitaka kunywa chai, sio lazima chai sasa, si chai tulikuwa tunaogopa kuungua midomo kwa sababu tumezaliwa kwenye baridi. Mtu unaweza ukachukua tu andazi, maandazi mawili ukachukua na nani zile juisi zile za mahindi zile kule wanasema komoni zile. Basi asubuhi unajipendelea. Lakini sasa hivi watu wanakunywa kunywa chai kujiunguza unguza, na ndio maana magonjwa yamekuwa mengi. Yaani ni habari za mambo ya zamani. Sasa utakuwa na swali juu ya hili labda na mambo ya zamani tu labda, maana nisiseme sana. Una swali? Sasa mzee, naomba kujua kitu kimoja. Kipindi hiki watermelon tunaliita kama unavyosikia. Je, zamani mlikuwa mnaliitaje? Hiyo watermelon ninayosema ni kweli, na mimi nikisikiliza naona kama mnakuwa mnakosea, sijui walimu wenu wakoje. Ila sisi watermelon zamani tulikuwa tunaita water village.
Hicho ndio Kiingereza ambacho kimekaa sawa. Umeona? Yaani zamani sisi ndio na maana nakwambia Kiingereza chetu sisi zamani na sasa hivi, tukisema kijana ambaye ameenda chuo kikuu au amesoma hadi form 6 akae hapa abishane na mimi, anaaibika. Umeona? Una swali lingine?